What's up my good people, it's a TBT. Tumekutana ndani ya Galaxi Media, ndani ya Gala Vibe, tukihakikisha tunapata vibe tofauti tofauti za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Lakini tukikumbuka siku ya jana ilikuwa ni kumbukizi ya legend wa hip hop, namzungumzia marehemu Ngwair. Jana ilikuwa ni kumbukizi ya kifo chake, Mungu amlaze mahala pema peponi. Jana watu walikuwa busy, I think that's why wakasahau, kwa sababu ya mambo yalikuwa mengi nchini. Tulikuwa tuna wageni wasiozidi 100 kutoka Nigeria, lakini na nchi nyingine tofauti tofauti. Nikianza na What Hot Now, kama ilivyo ada ndani ya Gala Vibe bwana, tunajua JP 2025 imetake headline. I think it was final wedding. Of course ilikuwa ni final wedding kwa sababu bwana wa Tanzania walikuwa wamepania harusi hii kivyovyote vile. Lakini kuna matukio ambayo yalifanyika ndani ya harusi ya Juma Jux pamoja na Priscilla ambayo pia yametake headline kwenye mitandao ya kijamii. Niicho na kuja kwenye What Hot Now. Hivi mnafahamu kwamba jana Uncle T pamoja na Gigy Money walizichapa? Alisema kwamba tumalize utata, sio kuongea tu. Kama tunaongea je kwenye TTT tupo? Siku ya jana watu hawa waligombana kwa tetesi zilizopo, waligombana na kuna video zilizopo kwamba watu hawa bwana waligombana, lakini video hizo zipo kwenye app ya mtu husika, so utazipata tu I hope, kwa sababu tunavyojijua sisi wa Tanzania hatujui kukaa na kitu muda mrefu, so I think zitatapakana, utaziona. Lakini nikusanue tu, watu hawa wawili walipigana, mambo yalikuwa mengi sana, tuliona vitu vilikuwa vingi sana, lakini kitu ambacho tulikuwa hatujakitarajia tuliwaona na Vikenzo pale kwenye harusi ya Juma Jux. Tunafahamu watu hawa ni marafiki wa Juma since way back, tangu Juma akiwa na Vanessa walikuwa ni marafiki wa Juma Jux pamoja na Vanessa. Lakini walipiga swali na sisi waandishi wa habari tukauliza moja ya swali, je, kama Rotimi akifunga ndoa na Vanessa mtakwenda? Na wakasema kwamba sisi tutakwenda kwa sababu hao ni marafiki zetu. Kuna nini kinaendelea mimi sijui. Lakini pia mnakumbuka Juma wakati ana perform pale, is like alikuwa na aliperform ule wimbo wake wa ex, au ex haujamzidi, naweza nikasema hivyo, si ndio? Aliperform na kusema kwamba huyu Priscilla mzuri kuliko wote. So unaelewa? So lazima usifie cha kwako, lakini watu wakaenda direct wakamnominate Vanessa kwamba ndo mtu ambaye alikuwa wamemtagi, lakini sisi hatujui. Mambo yalikuwa mengi. Lakini kubwa zaidi ambalo limetake headline, tunafahamu mahusiano ambayo huwa yanatuchanganya akili kidogo ni mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuhura Bi Zuchu. Mahusiano haya bwana ni mahusiano ambayo leo wanaweza wakawa sawa, kesho hawapo sawa. Tunakumbuka Diamond kipindi anaenda Nigeria alimwacha Zuchu, si ndio? Na kuna tetesi nyingi zilitokea mambo kwamba Diamond alimwambia ndege imejaa, hakutaka kwenda naye na alitaka ampe uhuru. Zuchu alisusa, kuna nguo tatu zilishonwa, mambo yalikuwa mengi na kuna wambea walithibitisha hayo, si ndio? Tulipiga story sisi kama Galaxi Media na mliona. Sasa sisi tulitarajia, kwa sababu alishindwa kwenda naye Nigeria, tulitarajia siku ya jana kuwaona watu hawa wawili wakiwa close as a couple, wamekaa pamoja kama kwenye sherehe zingine za hapa ndani huwa wanavyofanya. Tulitarajia kuwaona hivyo, lakini cha kushangaza Zuchu alikuja dakika za jioni za harusi. Lakini kuna interview ambazo zinatembea kwa mitandaoni kwamba Zuchu, bibi Zuhura anasema kwamba yeye habari za ndoa Mungu akipenda na akiwa na mtu sahihi. So Diamond sio mtu sahihi, sisi hatujui. Same Diamond pia aliulizwa swali hilo la harusi, lakini pia yeye naye akasema Mungu akijalia. Yani it's like alikuwa na kigugumizi fulani hivi kuhusiana na masuala mazima ya harusi. Kuna nini kinaendelea? Je, ni kiki ama ni kweli tayari bibi Zuhura kaisha bwagwa? Ama kaishapigwa tukio kama ilivyo ada wambea wanavyosema. Lakini bwana, mimi siku ya jana nilimwona Zuchu alikuwa amekaa mpweke sana. Yaani unajua kuna ile unakuwa uko out of mood mpaka unaonekana machoni, unaonekana usoni. Ndio Zuchu kitu alichokuwa nayo siku ya jana. Unaweza hata ukaficha ukapretend au ile tumeamua kila mtu awe tu kivyake au vibe kivyake. Lakini Zuchu alikuwa anaonekana kabisa kuna kitu kinaendelea, hakusimama kucheza. Alikuwa amekaa yuko busy na simu yake, ni mtu aliyokuwa is like anataka kulia. Of course alienda tu kwa sababu ya Jux. Lakini nahisi ingekuwa uwezo wake Zuchu jana asingeenda kwa sababu alichelewa, lakini tuliona maandalizi alianza muda mrefu sana, why akachelewa kufika.
What's the reason? We don't know. Lakini situation inayoendelea ni kwamba watu hawa wawili wana conflict, na wengine wanasema Diamond hakutaka wa Nigeria wajue kwamba Zuchu ni mwanamke wake, kama tulivyoona kwenye kuna show ambayo aliwahi kusema kwamba Zuchu ni msanii wake. Ndio mambo yaliyo happen kwenye harusi ya Priscilla pamoja na Jux, lakini tusisahau kaka Jux kamzawadia mkewe Range Rover, kitu kizuri zaidi, si ndio? Mambo ni mengi sana, harusi ilikuwa ina vibe, lakini kwenye upande wa fashion tukutane huko kwenye Fashion Forward. Hizo ni what hot now ambazo zili happen kwenye mitandao, ambazo zina happen until now kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nisisahau kukuambia tulipiga story na Baba Levo, akasema kwamba kuna watu watatu wameungana kwa ajili ya kumshusha Diamond, lakini cha kushangaza nyimbo yao haijatrend. Ni kina nani hao? I think unawajua. Ni Marioo, Harmonize pamoja na Rayvanny. Sina maneno mengi. Tukutane kwenye Fashion Forward. Na mtazamaji wa Galaxi Media, kwa Fashion Forward ni kipengele ambacho wadada wengi sana nadhani huwa mnakisubiria, si ndio eh? Sasa bwana, mimi najua leo mnajua na nataka kuongelea nini. Of course nataka kuongelea ni mavazi walikuwa wamevaa madada zetu. Of course ni watu ambao walituwakilisha vyema, kwa sababu sasa hivi Tanzania ina happen kwenye mitandao ya kijamii huko Nigeria kwa sababu tu ya fashion. Bwana, watu wamezungumziwa. Watu wamezungumziwa, wana mitindo tofauti tofauti wa Nigeria wame appreciate. Of course it's like walikuwa wamepania. Tuliwauliza maswali mengi sana, mmepania? Wakatujibu hapana. Lakini the reality ni kwamba walikuwa wamepania. Of course walipendeza. Tulimuona Kajala ni mtu ambaye aliua sana. Official Zuchu, tulimuona ni mtu pia ambaye alitisha sana. Zailisa kama ilivyo kawaida yake, lakini ni wengi, siwezi nikawaelezea wote kwa sababu walikuja na mavazi fulani hivi, lakini mtu aliyovunja rekodi zaidi ni Gradi, ni Gladness rafiki wa Nandy. Gladness Kiparuka alivaa nguo akiwa imewekewa is like snake, ametengenezewa mtandio, sijui ni mtandio, sijui ni nini, ni mtandio wa snake hivi. Of course alitisha sana na ametake headline kwenye mitandao ya kijamii ya Nigeria kutokana na vazi lake. Of course siku ya jana Watanzania bwana nahisi walikuwa wanajua kwamba masupastar wa Nigeria watakuja, ndio maana wakapania. Lakini cha kushangaza wamejikuta wao kwa wao wakicompete. Na maanisha watu waliokuja kutoka Nigeria walikuwa ni watu wa karibu wa Priscilla, lakini ni watu ambao kwenye masuala ya fasheni hawakuwa vizuri. Of course ni watu ambao walivaa kawaida. Of course Nigeria siku ya jana waliwaangusha kwa sababu ni watu ambao walivaa kawaida, though wanasema kwamba ni watu ambao sio prominent people, yani wale watu sio maarufu, ni wale watu tu wa karibu wa Priscilla pamoja na mama yake na familia yake kiujumla, lakini hawakutisha kinamna hiyo. Of course jana Watanzania walikuwa wamepania. Nakumbuka Ommy Dimpoz aliwahi kusema kwamba yani itakuwa ni Met Gala. Of course jana ilikuwa ni Met Gala kwa Tanzania. Lakini mlimuona Uncle T na sketi, gauni. Of course alipendeza. Aina yake ya fashion. Sio yeye tu, unaona sasa hivi style ya mjomba wa Priscilla wameihamishia huko. Tulimshangaa sana mjomba wa Priscilla, lakini jana tunawaona baadhi ya kuna presenter kutokea Wasafi, lakini naye pia alivaa sketi. Mambo yalikuwa mengi sana. Na kupitisha kwenye hizo update za fashion, uangalie, tukutane kwenye comment pale. Tujue, tu discuss kidogo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kukwambia endelea kutazama Galaxi Media, subscribe, share, like, to follow, utakuwa umetisha zaidi. Call me Jojo TZ, tukutane baadaye.